Baada ya interview ambayo ameifanya Raya pale Wasafi, maswali yamekuwa ni mengi sana, wengi wakitaka kujua kwamba ina maana Raya alikuwa anachepuka na Barnaba wakati yuko na Mama Steve ama inakuwaje? Si mnamkumbuka yule mke wa nani wa Barnaba? Kwa wale ambao hamjawahi kumjua, Zunamela ndio huyo hapa, alikuwa ni mke wa Barnaba, lakini pia amezaa naye mtoto mmoja ambaye mtoto huyu kwa sasa hivi anaishi na Barnaba pamoja na Raya. Of course wameanza kuishi naye tangu wakati Barnaba na Raya wanaishi tu bila ndoa mpaka sasa hivi. Mtoto anaitwa Steve ndio anaishi huko. Sasa huyu ndo alikuwa kisu chombo ya Barnaba kabla ya kuwa na huyo huyu mke mpya. Sasa leo kwenye interview ya Wasafi, huyu mke mpya wa Barnaba amezungumza vitu ambavyo vimezua utata kidogo. Sawa eh? Kilichotokea ni hiki hapa, nataka umsikilize kwanza.
Sasa mna miaka mingapi?
Maisha ya kuishi pamoja pika pakua ni miaka 4. Maisha ya kuchanganya na boyfriend na girlfriend mwaka huu ukiisha ni miaka 9.
Miaka 9. Oh, umetoka mbali.
Sasa mimi nataka uelewe, miaka 9 yuko na Barnaba.
Miaka 9 jumla. Umepata changamoto gani kipindi ambacho unaishi na Barnaba? Mama yako alikuwa anachomake.
Okay, tuachane na mambo ya mama yake. Turudi hapa kwenye miaka 9. Hivi Zunamela na Barnaba wameachana muda gani umepita? Miaka 9 imefika kweli? Miaka 9 si hata Instagram kulikuwa bado hakujadamshi. Kwa maana rahisi ni kwamba wakati Barnaba yuko kwenye mahusiano na Zunamela, at the same time alikuwa na mahusiano na huyu mwanadada hapa. Mimi nadhani watu wengi waga sawa wanakuwa kwenye mahusiano ambayo yako na mahusiano ya watu wengine, and then baadaye wakijaga kuulizwa kwamba mna muda gani kwenye mahusiano, waga hawasemagi. Lakini ukweli ni kwamba nyuma ya pazia kuna kuaga na hii hapa ambayo ni muda, muda sijui kuelewana ama kutokuelewana, I don't know, lakini kuna kuwaga na mchanganyo wa muda hapo kati ya zile siku ambazo mtu alikuwa katika mahusiano ya watu wengine. Yani unaona kuwa na mahusiano ya miaka 5, lakini kuna mtu ana miaka 3 kwenye mahusiano hayo hayo na yeye anatimiza miaka 3 kwenye mahusiano yenu hayo hayo na wewe hujui. Sasa iko ndo kitu ambacho kimetokea leo. Okay, tukirudi katika hiyo posti ya Wasafi ili tuweze kusoma comment. Kuna baadhi ya watu kuna vitu wamevizungumza, mimi nataka uvisikize. Kuna hii comment hapa inasema kwamba miaka 9 anatudanganya kwa sababu huyo Barnaba aliishi na mzazi mwenzie miaka mingi. Sasa reply zinasomeka kama ifuatavyo kwamba huyu ameanza kudate na Barnaba kabla hata ya huyo mzazi mwenzie. Kuna huyu anasema kwamba yeye ndo kisa cha Barnaba kuachana na Mama Steve. Okay, kuna huyu anasema kwamba acha uongo, Mama Steve aliolewaga huko ndoa na Barnaba, alisema mzazi mwenzie alivyokuwa anahangaika na Brown, acheni maneno maneno ya kuroga rahisi, kama kuroga rahisi na nyinyi karogeni. Nadhani hapa kuna timu mbili hapa zinapambana. Kuna huyu anasema kwamba akaanza na Barnaba kabla hata ya huyo Zuu. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani hapo utakuwa umeelewa kwamba huyu ndo alikuwa ni mwanamke wa kwanza wa Barnaba, and then baadaye likatokea la kutokea, Barnaba akaenda kwa Zuu, lakini baadaye Barnaba akaamua kurudi kwa huyu mwanadada hapa ambaye ndio akafunga naye ndoa. Ukiangalia kwa macho ya kawaida utagundua kwamba bwana Zuu ni bonge moja la pisi, yani ni kisu cha kwenda. Lakini kimemshindaje Barnaba? Hapa ndo mnatakiwa wanawake mjiulize kwamba huyu Zuu alivyo mzuri kiasi hiki, alafu Barnaba ameshindwa kuwa na yeye, akaja kwa Raya mwenye sura yake tu ya kawaida na nini, sio piskali kama Zuu. Ilikuwaje? Wanawake mtoka mjiulize. Of course Zuu naye aliamua ku move on baada ya kuachana na Barnaba, akaendelea na maisha yake, akawa anamposti sana boyfriend wake, lakini currently hatuoni hata akiwa anamposti kivile kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Sijui ndo ameshazoeana sana. Unajua mapenzi yakiwa mapya sometimes mnakuwa kama vichaa eh? Lakini mnavyoendelea kuwa pamoja, mnavyoendelea kujuana, unajua mtu ukimjua sana ndio ile wanasema ukimchunguza bata humli ile. Sasa ukimjua sana mtu kuna vitu ambavyo unakuwa yani ukimuona navyo yani huvipendi tena kutoka kwake, na mwisho wa siku unajikuta mnaanza kuwa sasa watu wa kawaida. Sasa hatujui ndo kilichotokea ama vipi, na siku hizi hatuoni Zuu akiwa anamposti sana Brown Mauzo ambaye ndio mpenzi wake wa sasa hivi. Of course wamedumu sana Zuu na huyo Brown wake wamedumu kwa kweli, tuwape tu pongezi, maana siku hizi mahusiano ya kidumu basi inakuwa ni heka heka kweli kweli. Katika ukurasa wa Zuu hata picha ya huyo boyfriend wake hatuzioni tena.
Huyu kijana mwenye sura nzuri unayemwona hapa pembeni ndiye Mr. Brown, anaitwa Official Brown jamani, sio Brown Mauzo, kumradhi. Na huyo ndio boyfriend wa sasa hivi wa mama Steve ambaye alikuwa ni mke wa Barnaba. Unfortunately mpaka sasa hivi hatujajua ni kitu gani ambacho kilisababisha Barnaba na huyu Zuu kuweza kuachana, lakini kwenye comment umeona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyo aliyeolewa sasa hivi ndio chanzo cha wawili hawa hapa kuachana. Mambo ni mengi. Kuna hizi picha tunaziona, hizi picha ni za jamani, I don't understand. Anyway, wambea leo tumeshikwa, kumbe watu hawa waliolewa. Kwa mujibu wa Google tunaona kwamba kuna harusi ya mke wa girlfriend, manake Barnaba hakumuoa huyu baby mama wa Barnaba pamoja na huyu Brown, wanaonekana walifunga ndoa kama mnavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo kumbe ni mke wa mtu kwa sasa hivi. Yo, na mambo haya yalikuwa muda mrefu kweli kweli, tangu 2020 huko mwanadada huyu alishaamua kula kiapo na mwanaume wake huyu mzuri kweli kweli. Jamani, wanaume wazuri hawa nyie. Mimi binafsi sitaki kusema, lakini hawa kaeni nao macho juu juu hawa.
Mume wako vipi? Aliyekuwa ex wa mume wako vipi? Naongea mtoto.
Katika swala la kumuona mtoto, kwa sababu Steve tunaona upo karibu sana na wewe.
Tunaongea.
No, hapo raha umechukulia mchanga bwana. Mnaongea kweli maana kuna wamama wengine wanaweza mkaongea kama vile Mr.
Hamisa nani Wema na Tunda.
Nani na Wema Sepetu na Tunda. Labda wewe.
Tunaongea, namleta Steve huko, anakuja huko, naambia sawa. Nikimtaka mimi namwambia mpakize Steve kwenye bajaji, analetwa.
Okay.
Uingie hofu.
Hapana, mamake anajua mimi nampenda sana mtoto wake.
Raya hapo kuna ugumu fulani ambao tudadavulie kama utufunde kwa sababu inaweza ikamkuta Juma, ikamkuta Dida, ikanikuta pia mimi, au sio?
Unajua sio jambo rahisi hivyo eh?
Na msikilizaji kwa ujumla.
Na msikilizaji kwa ujumla, ni kwamba kitu kimoja ambacho kinaonekana, Steve anakuwa comfortable sana akiwa na wewe, anakuwa kwenye maadili mazuri, na mara nyingi tunakuona wewe akiwa ameshinda nyumbani kwako, na naye amekaa kwa mama yake, inamjengea, haimjengei chuki kwamba kwa nini mtoto anakupenda sana wewe kuliko yeye.
Hapana, msiojua Steve anampenda sana mama yake. Sana.
Sisi wa nje hatujui.
Anampenda sana mama yake.
Sisi hatujui, tunaona.
Steve ni mtoto wa aina gani?
Ni mtoto mzuri sana. Ana upendo, ana heshima.
Hebu tuambie, Barnaba umemkuta na watoto wangapi? Jumla idadi ya watoto waliokuwa nao.
Hata huyu Steve ambaye tunamjua
Ana wawili.
Na wewe.
Ana wawili na Steve au Steve na mwenzie?
Steve na mwenzie.
ambaye ni mama tofauti.
Okay. Okay, unaishi na Steve au unaishi na mtoto wote wa Barnaba?
Naishi na Steve.
Unaishi na Steve. Okay. Sasa hivi hebu niambie, kuna watu ambao ulikuwa marafiki zako kipindi hicho ambacho kabla hujaingia kwenye ndoa.
Okay, jamani, habari ndo hiyo. Nadhani mmesikia vizuri kwamba huyu dada bwana hana tatizo kabisa na Steve, hana tatizo na mamake, na wanaongea vizuri, na huu ni mfano wa kuigwa kila mwanamke ambaye anaweza kuingia katika ndoa ambayo kuna mtoto, kuna baby mama, kuna ex wa mume wake, akiweza kuishi kama hivi, basi hata magonjwa wagonjwa wa moyo hospitali huko watapungua jamani. Au vipi? Au nyinyi hamjajifunza hilo?